Mdogo ukimuuliza asiyofahamu chochote bana Mayele naye lazima mjue Mayele. Unaona? Sasa mtu kama Mo unamuuliza bana Mayele unamfahamu, anasema Mayele simjui. Wewe usimjue Mayele, usimjue kivipi?
Lakini mwisho wa siku yeye amesema kwamba kama ikiwezekana kuhitaji uongozi wa Simba kama utamhitaji amsajili, basi atatoa hela amsajili,
Ndio hapo sasa, yani kama utahitaji kumsajili Mayele wakati yeye hamjui, utatoaje hela kitu usichokijua? Lazima unatoa fedha kitu unachokifahamu. Mayele sasa hivi, yani Mayele sasa hivi gumzo. Simba wenyewe watu wanatetema hata kiwandani, mtu anataka kuoga peke yake anatetemeka.
Hata kama ikiwa kwa siri.
Yaani peke yake anatetema. Unaona, peke yake mwenyewe anatetema, wamemisi hata wewe mwenyewe. Akikaa hivi ndani peke yake chungulia huko kichungulia hamna mtu kidogo anatetema. Unafahamu masiala.
Alafu Mo anasema kwamba yeye timu yake inampa hasara pale ambapo ilipokuwa imekuwa na mpaka hapa ambapo ilipokuwa imekuwa, anasema kwamba timu ya Simba haimpi faida yote, inampa hasara. Hili lina ukweli gani labda, au nyie mashabiki wa Yanga hili mlipokea vipi, kwamba ni maneno ya kisiasa labda au maneno tu labda Mo tu hivi anataka kuondoka ila anashindwa pa kuanzia sababu?
Mo kusema anapata hasara sio kama timu kama klabu nini, ila kuna watu wanamtia hasara. Maanake anaweza akatoa hela bana, hela hii mkatafuta wachezaji kidogo wazuri wenye akili. Watu wanaenda wanamchukua kama saa dogo yule pale. Unaona mtu acheze mpira nini, wanaongea naye tu bwana mwanangu wewe tunakuleta kule tutakutangaza sana utalipwa milioni 10, kumbe 5 5 anagawana na watu. Mo kaangalia kaona mwana mchezaji humu. Wewe mchezaji dakika 15 ulimi unaburula. Unaona sawa dogo. Yaani yule pale watu wanampiga hivyo, wameenda kuwachukua wachezaji ambao sio. Unaona? Wanaweza kwambia Mazembe hamna kitu. Mchezaji anatoa Mazembe, akija Simba ndio anatamba ndio nyota. Baleke. Yaani kule kaonekana huyu bwana mwache aende, kuja huku ndo anavimba afu anamwambia Mazembe hawana kitu, sio hawana kitu. Au Mazembe anazungumza amekutana na watu.
Kesho mnaingia dimbani kucheza na TP Englebert Mazembe. Yanga mnaenda kumaliza mchezo wenu wa duru hii ya hatua ya makundi. Kundi lenu mnaongoza pamoja na US Monastir. Ni kama vile mchezo wa kuhitaji kuongoza kundi zaidi ili mwisho wa siku usije kukutana na kigogo. Kwanza mchezo unautazama vipi?
Mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa safi kabisa kwa tunaingia pale tuna moli, tunamzuka. Unaona? Tunaingia pale Kongo tunamzuka, afu tupo kama nyumbani. Kwa sababu wachezaji wetu pale kama hapo nyumbani, sio kama hapo nyumbani, wapo nyumbani. Na mashabiki pale kibao, hata tutoka huku wengine wa pale tumepata. Unaona? Na wale Mazembe wanajua kabisa mambo tu muziki tunaukanyaga muziki sio. Sio tunataka tuongoze kundi ili tumalize nao ili tupate tukaanzie ugenini robo finali.
Wanasema kwamba Mazembe na wao pia wamejipanga. Kama mliweza kuwanyanyasa hapa, basi hata kule pia na nyie pia mtanyanyaswa.
Jambo hilo haiwezekani hilo. Hilo haliwezekani. Na wenyewe wanajua haliwezekani. Mpira bwana ukijua umejua. Unaona? Ukijua mpira umejua. Si unaona laja? Kapiga tatu hapa, kapiga tatu kule. Kuna nyumbani hapo, nyumba iko wapi? Kwanza ujue.
Unamaanisha kwamba
Anakufa tu Mazembe kama kawaida. Anakufa.
vyovyote vile, hata kama ipo katika ardhi yake.
Anakufa tu vyovyote vile anakufa. Nasemaje anakufa hata sio kwenye ardhi, hata akiwa anacheza juu kwa juu, lakini anakufa tu.
Yanga mnaenda kumkosa Khalid Aucho pamoja na Diarra. Hii kwenu haileti tatizo kuonekana kama ni pengo?
Hakuna pengo sasa, ana bunduki tu. Ukipiga risasi ukitia nyingine kama ile. Ushasema ile risasi usema risasi ya mwanzo bwana ile kali sana. Wewe ikitoka risasi, ukitia risasi nyingine kama vile tu umbali wake ule ule tu.
Nini cha kumaanisha hapo?
No. Nasema vipi kwa sababu pale Aucho hayupo, unaona akiingia mtu mwingine kama yule tu. Unamwona Aziz Ki? Aziz Ki chuma cha pua, lakini akija pale Mudathir anaanza, Azizi anaingia sabu. Na akiingia kama vile vile tu safi. Yaani timu haina pengo.
Hapo hapo umemzungumzia Mudathir Yahya, ameongezwa mkataba. Baada ya mkataba wake kutamatika, ameongezwa mkataba. Baada ya kuongezwa mkataba kwa Mudathir Yahya kumezua gumzo kuonekana kama Faisal inatakiwa afate nyayo za Mudathir Yahya. Hili kwenu hili la kusema baba Faisal afate nyayo za Mudathir Yahya kwa sababu yeye amekuwa mpole na mkataba wake umeongezwa, hili mnasemaje?
Hapo ni Mzanzibari mwenzake yule kayakanyaga, unaona watu wamemfuata, wamemshawishi, watu wamepiga hela kupitia yeye.
Na yule ni Mzanzibari mwenzake.
Hata mwenyewe akikaa hivi anajua kweli hapa nishalikanyaga. Unaona? Mudathir haya anajielewa. Hata alivyotoka Azam kule, unaona? Katulia kimya, watu wewe Mudathir wewe malizana na Simba. Mudathir nini, kumbe katulia siku ya mwisho anamuona mtu anaanguka Jangwani anapiga kazi. Unaona Mudathir anajielewa. Yule kadanganywa. Unajua tena kudanganywa.
Kulikuwa na haja kumuongezea mkataba Mudathir Yahya?
Mudathir yuko vizuri. Mudathir yuko vizuri, yani kuna haja kubwa. Watu wamemtoa hapa kwa namba 8 wamemsogeza namba 10 pale, anafanya vitu yani vizuri vinavyotakiwa kabisa.
Na nyinyi mnafurahia kuwepo
Unaona? Yani safi kabisa ni Mudathir kuongezwa.
kwenye mechi ya TP Mazembe pamoja na Yanga. Kwenye msafara huo, bosi ama mwekezaji wa klabu ya Yanga Mzee Ghalib GSM naye pia amekuwa mjumuisho kwenye hii safari, na kauli ambayo bosi wenu anasema Ghalib anasema kwamba Yanga anahitaji ichukue kombe. Hii kauli kama vile ina utata kidogo ndani yake. Kwa Yanga hii ichukue kombe la shirikisho barani Afrika.
Yuko sahihi. Yuko sahihi. Yaani malengo ya Yanga tunataka kombe. Hatutaki hatua sisi tufikie robo, tufikie nusu, sisi tunataka kombe. Na mpira unachezwa sasa hivi wa Yanga wa kisasa. Yaani kama ukitulia hivi unaangalia Yanga inavyocheza, mfano ikiwa siku kuna mechi mbili Arsenal anacheza hapa Yanga anacheza, wewe angalia mpira afu utaangalia mpira. Au mfano Yanga anacheza, afu ukiangalia Simba inacheza na JKT Ruvu, ukiangalia utaona tofauti fulani. Yanga yani akichukua Diarra akianza, anampa namba 2, anarudishiwa, anampa namba 3, anamrudishia, anampa namba 4, watu wanavutika kipenyezwa kati, watu wanaondoka. Mpira wa kisasa kabisa, watu hawabutui. Hata kuna box unapigwa kanzu na nini. Kwa sababu yule anakwenda pale, kwanza timu inataka kuongezwa wachezaji wengine kama kina Kizubi, kina nani na watu wengine. Unaona? Bosi anapenda kuangalia, anapenda kuangalia. Mo anachokimbia sasa hivi timu hamna, watu wanaputaputa tu, inamtia hasira, ndio maana anakimbia kimbia tu, hata kuangalia siku hizi uwanjani aje. Timu yenyewe inaruka ruka.
Wewe binafsi unaiona Yanga kuchukua kombe la shirikisho, na kwa sababu wanasema kwamba kule kwenye kombe la shirikisho kuna majiant wengine, kuna timu zingine ambazo zinafanya vizuri, au Pyramid, hamwahofi labda?
Piramidi hatumhofii Piramidi. Kwa sababu Piramidi ukiangalia hata katika historia ya Piramidi na Mazembe, Mazembe iko juu, ishachukua kombe mara nyingi kuliko ile pale. Unaona, na Mazembe kakaa. Unaona? Sisi timu yote atakaye kuja mbele, yote atakaye kuja mbele ajipange vizuri, sisi tunapiga tu. Unaona? Tuna wasiwasi. Kwanza sioni mimi kule, sioni kabisa kule sema kuna timu ambayo jenzi kabisa na tutikisha sisi, sioni. Watu tuko vizuri.
Kujiamini huku Yanga kunasababishwa na nini?
Timu mzuri, watu wako fiti, wako vizuri. Na mechi kama inapigwa hivi unaona kabisa mpira unatembea, mpira unatembea, unauona. Na hatujawahi kufungwa sisi, move mtu zipigwe huko zigongwe ngoma. Ta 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 ta. Kamba, jambo hilo hamna. Itokee tu bandi baya.
Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga kwa hivi sasa wanaokutazama?
Mashabiki wa Yanga nawaambia jamani, Jumapili dua zinahitajika. Unaona, waliokwenda wamekwenda, wasiokwenda basi waombe dua, mambo yaende. Lakini Mazembe kama kawaida tunamkalisha. Tunachukua nafasi ya kwanza. Hata kufa, lakini sisi tunahitaji pale pointi 3. Unajua kila siku mimi nawazungumzia, nawaambia watu. Yanga hawana, yani hawahitaji madogoli sasa hivi. Unaona? Tunasema sisi tupo kama Wahindi vile wanavyokuwa. Mtu anakunywa tu maji kwenye dafu lile, lile minyama anamwachia mwenyewe na hela yake analipwa. Ndio maana unaona ndugu zetu Simba anampiga mtu 7, anampiga mtu 8, nafasi yao hiyo hiyo. Ukiangalia kwenye ligi, ukiangalia kwenye makundi, anamfunga mtu 7, nafasi yake ya pili hiyo, mpaka kundi linaisha anaingia robo, nafasi yake hiyo hiyo. Na kwenye ligi hapo anapiga watu magoli mengi mengi, nafasi yake hiyo hiyo. Lakini si tuhitaji. Kama vipi jifunge mwenyewe goli tutakupa sasa pointi tu. Sasa Mazembe tunaenda kule hata nusu goli. Sasa tukichukua goli moja tunachukua pointi zetu 3. Hata akitaka goli tunaweza tukampa hilo goli lako. Kama vipi wajifunge tu. Sisi tunataka pointi tu. Sio za pointi tu.
Kulikuwa na misemo ya China Kapeti kwamba timu ya taifa Tanzania anatakiwa apewe kocha Nasreddine Nabi Profesa. Hili kwako, hili kwa mashabiki wa Yanga unaliunga mkono?
Lisungi mkono. Sungi mkono. Makocha wapo wengi. Unaona?
Nataka umpe Nabi.
Wanataka kutuharibia. Sisi tuna mipango yetu, wanataka kutuharibia. Makocha sio wakachukua sehemu nyingine huko. Unaona? Wakachukua makocha wengine huko waweke pale. Waseme mambo ya kupanga panga kama vile timu imeenda mfano Misri imeshinda fresh. Wanakuja huko wanalazimisha, oh, mbona wachezaji wetu wa Simba hawajacheza? Tunataka wachezaji wetu waje. Waiteni basi waje nao waje. Wanakuja pale ndio hivyo timu inatandikwa, ndio ile ukiona toa viungo katikati unaenda kumuingiza Kapombe mradi naye acheze. Unamweka Nondo juu, unaona? Nondo asicheze, acheze pale Baka na Jobu. No, Jobu naambia bana usicheze na cheza namba 2, yule mtoto alotoka kule nani, unavaa tu sisi nani yule. Bana wewe namba 3 usicheze, cheza katikati hapa naye Shabalala naye mradi acheze. Ile mechi sio kila mtu acheze. Inataka mechi ya matukio. Wanatuletea watu wakati wenyewe Simba anataka kuvunja timu yao wachezaji wazee. Wewe timu ya taifa unaenda kuwaita. Simba wenyewe wanataka kuvunja wachezaji wao.
Simba hii.
Simba hii. Unaona wachezaji wazee, Shabalala ukimwona vile mdogo mdogo lakini sio mdogo, ni mzee. Akina mzee Onyango, akina mzee Boko, akina mzee nani Onyoni, akina mzee nani, wale wote wanataka sasa hivi wabadilishe timu.
Watu kuniambia hadi huyu Shabalala naye ni mzee.
Shabalala? Shabalala kikongwe, usimwone wewe koma koma yule kikongwe. Kikongwe sio leo Shabalala kaanza kupiga mpira. Yaani kikongwe kwa kweli.
Nini la kumshauri Mo?
Moja kumshauri pale akitaka aende na kasi ya mpira, wazee wote afukuze wale, aweke wengine kama kwenye shamba tu. Mazao yakikomaa ng'oa yote, panda mengine mapya. Hapo kidogo. Na akifanya hivyo, mwaka huu tunachukua kombe, tunaweka ndani. Mwaka unaokuja wao ndo wanawafukuza, wanaweka watu wapya, tunachukua kombe. Wanajipanga wakae vizuri, tunachukua kombe. Tutabakisha baadaye.
Shukrani.
Poa poa, no.